Karibu mpenzi mtazamaji unayeendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, tungekusihi usubscribe. Na kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new updates ambazo zitakuwa zinakufikia pindi ambapo tutakuwa tunazitoa. Leo tupo na yule dada ambaye ana kisa cha kusisimua sana ambacho kinaeleza namna ambavyo mwanaume alimdanganya mpaka kupelekea kumkimbia na kumwacha na mtoto akiwa anahangaika. Dada, karibu sana. Wapenzi watazamaji wanapenda kujua kisa ambacho ulikuwa umetusimulia na leo tumeona tuje tuwapelekee moja kwa moja online ili wajifunze kitu au wapate elimu fulani. Kwanza jina lako nataka kulijua, unaitwa nani?
Naitwa Rose Changa.
Okay. Rose Changa, anza moja kwa moja kutupa historia, ni kwa nini mlikutana wapi, ilikuwa ni vipi mpaka vipi mpaka ambapo alikukimbia na kukuachia mtoto.
Mimi kipindi tunakutana na huyo mwanaume nilikuwa natoka Dar es Salaam. Nimerudi nyumbani likizo kijijini. Niliporudi kijijini likizo, tukakutana na huyo mwanaume. Akanipa ujauzito. Ujauzito narudi nyumbani wakanifukuza naenda kwake. Nimeenda kwake, nimekaa naye miaka 6. Miaka 6. Tumeishi vizuri sana. Tumeishi vizuri, hatujawahi gombana, hatujawahi pigana. Lakini mtoto alipofikisha miaka 6 hiyo, alianza kubadilika. Alianza kubadilika, anarudi saa 6, mara anarudi asubuhi, nikimuuliza we hauli. Mimi nikachukulia basi ni mambo ya kawaida. Haya, siku nyingine anaenda kazini anakaa miezi 2, 3, nikimuuliza kwa nini haurudi kazi nyumbani, anaambia kazi nyingi, ukiuliza kazini hayupo. Ndio ikawa hivyo basi, mimi nikawa naendelea kupambana mitaani, nasuka, namlisha mwanangu, nalipa kodi. Maisha yakaendelea, yalivyoendelea, mwisho wa siku mimi nilichoka. Nipigia simu nikamwambia, bwana, mimi nimechoka haya maisha. Naomba urudi nyumbani, tufanyaje? Tuyamalize, kama mimi niondoke ama wewe uondoke. Alirudi. Alivyorudi mimi sikumuuliza chochote. Lakini kabla ya tujakaa hicho kikao tuanze kuulizana, siku aliyorudi ya tatu yake, mimi niliaga naenda sokoni, akanambia na yeye anatoka. Nikamwambia basi toka, mimi namwacha mtoto narudi sio muda. Yeye akatangulia kutoka. Kabla sijafika sokoni nikamkuta yupo sehemu kasimama na mwanamke. Mimi nikapita nikamsalimia, nikaondoka zangu. Nikanunua chumvi, nikarudi nyumbani. Nimerudi, nimepika, nimemaliza, nimechemsha maji ya kuoga, nimefanya kila kitu kinachotakiwa kufanya. Sikumuuliza kwa nini pale ulisimama ulifanya nini? Sikumuuliza chochote. Sijamuuliza. Akakaa yeye mwenyewe anajiuliza kwa nini sijamuuliza, kwa nini sijamuuliza. Roho ikaanza kumuuma. Akanambia mbona siku ile hukuniuliza, ulinikuta pale? Nikamwambia mbona mimi sikuona na niliona. Nikamwambia mimi mbona sikuona? Akanambia kweli? Nikamwambia eh. Naomba unisamee. Nikamwambia mimi nikusamee nini? Mimi sijaona chochote. Nilihisi tu watu wa kawaida. Alienda nyumbani kwao kwa mama yake akaelezea, mama, mimi nimemkosea lakini hasemi chochote, namuomba msamaha, anasema yeye amefanyaje? Hajaniona. Mamake akamuuliza, ulifanya nini? Alinikuta na mwanamke sehemu mbaya. Mama akanipigia simu akaniuliza, wewe mwanangu amesema amekosea, mbona anakuomba msamaha? Nikamwambia mama, mimi sikumuona. Hakutosheka, akaita hadi mchungaji kuja kuniuliza. Pale ndo niliongea, nilisema mchungaji, mimi niliona, tena sijaona hivyo tu, nimeona vingi, lakini huwa siongei. Mimi nanyamaza tu. Ingawa amefika hapa, naomba mimi sitaki tena, narudi nyumbani. Wakanambia hapana. Wakaomba msamaha wachungaji, mimi nikarudi, lakini moyo haupo nyumbani pale tena, haupo. Na mimi tayari nishaanza mambo yangu nje tayari. Basi tukaendelea kuishi, tukaendelea kuishi, akaendelea kurudi usiku, mimi nimenyamaza kimya. Siku alirudi akaanza kunifuatilia, kaweka watu wakaanza kunifuatilia. Naona kabisa kaweka watu wananilinda, wananifuatilia nini. Mimi nikamfanyia makusudi.
Kachukua mvulana, nikamwambia twende nyumbani tukapige sisi story. Kama hivi hapa tukatoka hivi, tukaingia ndani. Mimi naingia kona hii, yeye anaingia kona hii, namuona yule pale. Tunaingia ndani, kaja dirishani. Nikafunua dirisha, akakimbia, kikawa kinaonekana kivuli. Nikamwambia sasa subiri, huyu anijui vizuri, ananifuatilia mimi. Haya. Nikaendelea kufanyaje? Kupiga story na yule mkaka. Na yule mkaka nilikuwa nimempanga mimi vizuri tu. Kama ninavyoumia mimi na yeye aumie vile vile. Na lengo langu mimi ni aondoke yeye, sio mimi niondoke. Ilikuwa saa 6 ya usiku. Mimi nilikuwa natoka kazini saa 5. Saa 6 ya usiku ndo amekaa. Yule mkaka kaondoka. Mimi nikaendelea kuongea na simu ya uongo. Haya. Kagonga mlango. Mara ya kwanza sijafungua, ya pili sijafungua. Nilikuwa nafumua nywele ninachanua vipande hivi viwili. Nikaenda kufungua, nikamwambia nani unayegonga usiku? Nikafungua mlango. Kanikamata shingo, kaniambia ulikuwa unaongea na nani? Na nani ametoka hapa? Nikamwambia mwanaume. Alikuja mwanaume, kwani wewe hujamuona? Akanambia ehe. Na simu ulikuwa naomba simu, nikamwambia simu sikupi. Anataka kunipa mimi kweli, nilitaka kumpiga na chanuo. Vipande hivi viwili. Nilinyanyua nikamwambia yani ukisogea hapa na piga na hii chanuo. Akanambia sasa wewe inatakiwa ubebe kila kilicho chako uondoke. Nikamwambia wewe ndio utaondoka, mimi siondoki. Wewe ndio utaondoka. Wewe ndio nakuomba ubebe kila kilicho chako, maana ulinikuta hapa. Beba kilicho chako uendage nyumbani kwenu. Tena sasa hivi. Kwa hiyo unanifukuza? Nikamwambia mbona mimi ulikuwa unanifukuza? Beba kilicho chako uondoke. Mimi sitaki kabisa mateso kama haya. Yaani alikuwa sio mateso ya design hiyo. Sio hayo tu, ni mengi. Mengi sana. Kula nitafute mimi. Nimeumwa, anakuja kuchukua gesi, naumwa. Hapana mkaa, hapana mboga, hapana kitu chochote. Anaenda kuweka bondi, anaenda kucheza kamari. Na yeye anafanya kazi kubwa. Kwa mwezi alikuwa anapokea 600,000. Lakini anaweka 30,000 nyumbani, nayo akirudi anakuja kuibeba. Kisa kikubwa anacheza sana kamari. Alirudi akabeba mtungi wa gesi, mimi naumwa. Nipo ndani, sisimami, sifanyi chochote. Anabeba mtungi wa gesi, anaenda kuuza, anacheza kamari. Mimi nikasema hapana, sio. Yaani ni vitu vingi, nikifanya kazi, nikienda kusuka, nikaweka hela mezani, anaondoka nayo. Sio kwamba hana hela, hela anacheza kamari. Nikiweka nguo nzuri, nimeenda kushona, anaenda kuuza. Siku moja alienda kuweka bondi. Kaniweka mimi bondi, ameenda kucheza kamari. Kaenda kuniweka bondi. Kasema na rafiki yake na azima 30,000. Ukiona sijakurudishia mpaka saa 12 nenda kamchukue mke wangu. Mimi nimekaa sina hili wala lile. Geti linagongwa, nikaenda kufungua. Nimeenda kufungua, naona watu wamesema twende. Nikawafuata, tukaenda kwenye kamari huko. Nikafika huko kwenye kamari, wakaniambia mume wako amekuweka bondi. He, ameniweka bondi. Bondi ya shilingi ngapi? Amechukua 30,000, akasema na saa 12 isipofika, ikifika hajaleta hela we uje kwangu. Nikasema shilingi ngapi?
Mambo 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 njanjanjanja
30,000. Nilipiga simu nyumbani nikamwambia mama naumwa. Sina hela, nimelazwa na hela inayodaiwa huku ni 40,000.
njenjenjenjenje
Mama alituma, ilikuwa saa 2 kasoro, nipo na mtoto, nipo kwa watu, kwa huyo mwanaume.
twao.
Mama alipotuma ile hela mimi nikamrushia yule mkaka, nikamwambia naomba niende nyumbani. Nilipomlipa ile hela nikarudi nyumbani, sikumuuliza. Nilinyamaza kimya. Yaani sikumuuliza, ila roho yangu iliniuma sana, nikamwambia siku atakuja kutuuza. Atakuja kutuuza kabisa humu ndani. Siku nyingine akaenda kuweka bondi mtoto. Mtoto wake yeye amemzaa, yani yeye mwenyewe bila kulazimisha. Kaenda kucheza kamari 100,000, kaenda kuweka mtoto bondi. Akamwambia mtoto huyu mkiona sijarudisha hela saa 2 mje mchukue mtoto. Afu yeye ndo alivoliwa akaenda akaondoka, yeye anafanyia kazi Mafinga. Akaondoka kaenda zake Mafinga. Saa 2 watu wanagonga. Nini? Tuliambiwa tuje tumchukue mtoto. Alicheza kamari na simu hapokei, amezima simu zingine, yani mimi nilichoka.
Yaani nilichoka, nikachoka, nikachoka, nikaambia shilingi ngapi? 100,000. Nilikuwa nafanya kazi na Wachina. Nilimpigia Mchina nikamwambia naomba mshahara wa mwezi mmoja, mimi nitafanya kazi. Alinitumia 150,000. Nikachukua 100,000 nikawapelekea. Nikamwambia naomba mtoto wangu. Ilikuwa saa 6 ya usiku. Nikaenda nikamchukua mtoto. Pale nilipiga simu nyumbani kwa mama. Nikapiga simu nyumbani kwao. Nikapiga simu hadi kazini kwao kwa bosi wake yeye, nikamwambia anaweka mtoto bondi. Mwanangu mimi anamweka bondi. Naomba mumuite mumuulize ana nia gani? Aliniweka mimi bondi, akamweka mtoto bondi, hafu simu hapokei, hapatikani. Mimi nimfanyaje huyu mtu? Walimkalisha, lakini hakuelewa. Hakuelewa. Siku nyingine akaenda kukopa 200,000.